Mama hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, nyuso yake inaonyesha ana furaha kweli kweli. Mama, habari za uzima?
Salama, habari yako?
Amani ipo?
Amani ipo kabisa.
Mbona kama una furaha au kama mzee bado?
Yaani nina furaha bila yani usiseme.
Unaona kabisa Yanga inapata ushindi siku ya leo.
Yaani inapata ushindi, nina imani inapata ushindi. Kwa sababu sisi tunamtegemea sana Mwenyezi Mungu. Na tunapata ushindi tena sio wa kawaida.
Neno moja kwa Yanga siku hii ya leo.
Siku ya leo wale wanaoona kwamba Yanga haipo kwenye mstari leo ndio watashuhudia kwamba Yanga iko vipi.
Watapigwa na kitu kizito sana leo.
Kitu kizima hata yani watashangaa. Yani kuna mtu mmoja hatari. Yani yule kuna anapindua akiweka hivi, akifanya kitu kimoja, yani ni hatarishi.
Huyo nani sasa huyo?
Yule ni Mayele.
Mayele huyo.
Fiston Mayele. Kuna mtu mmoja anaitwa Ki.
Funguo hiyo.
Hiyo ni funguo hiyo. Ukija kuna mtu anaitwa Ki tena Kiba.
Nani na Kibwana?
Kibangara.
Bangala.
Kija Kishoma.
Shomari.
Kuna Biu.
Nani ndo nani huyo?
Kuna Fei.
Fei.
Yaani kuna hivi. Hatari kienda hivi. Kija hivi, hatari kuna Luka afanya hivi. Hatari Mayele anapiga mtu, anapiga mtu. Hatari anakwenda anakwenda anakwenda. Yani sipati furaha ile ya Yanga usiseme.
Mama, furaha hii katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuna matokeo matatu: kushinda, kufungwa na suluhu. Kama Yanga ikifungwa na kuonaje sijui.
Yaani mchezo ni matokeo.
Ndio.
Dakika 90. Kubali kufungwa, kubali suluhu. Ukisema kwamba uliofanya nini sio mwanasoka. Mwanasoka kubaliana na yote. Lakini naiombea dua Yanga tushinde.
Leo unaiombea dua Yanga kushinda magoli mangapi?
Yaani mimi kabisa kama mimi nikipata matatu ninakuwa nafasi nzuri. Yaani naburudika, roho yangu inasuzika, moyo wangu yani sitaki. I love you so much Yanga. Yaani naipenda kuliko yani ukikata unaweza sema damu, lakini ukakata kijani hiki.
Hamuogopi Waarabu?
Hatuogopi. Mwarabu hamna kitu. Yaani hii Yanga ya mwaka huu yani sio. Asipime mtu, sisi ni wana Yanga, wananchi, ni watoto wa mjini, ni watoto wasomi, ni watoto wanaenda shule. Yani sisi ndio makii. Yani ndio sisi jeshi, ndio sisi polisi, ndio sisi marais.
Nimekuona peke yako hapa uwanjani, baba yuko wapi?
Baba yeye alikuwa kazini lakini baadaye anakuja.
Yeye timu gani kwani?
Yeye Yanga pia.
Yeye Yanga pia.
Yeye Yanga pia.
Sasa kama mama uko hivi moto, baba atakuwaje?
Yaani baba ndio balaa kwa sababu yeye ni mwanaume anapigana pe yoyote. Mimi mwenyewe ni hatari. Ninashika, yani nikishika niko hivi. Yaani napiga juu pap. Alafu naingia hivi, naruka Yanga, naruka, nacheza. Din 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 din. Ama yale. Yani ni hatari sisi tunacheza, hai hai hali, yani ni watu wa hatari. Hii ni Yanga bwana.
Na hapo matokeo bado hujashinda furaha hiyo. Je, ukishinda itakuwaje?
Yaani nikishinda sijui, naomba unitafute. Nikishinda nitafute. Nitafute, mimi ni mtu hatarishi.
Leo unaona Mayele kushinda siku hii ya leo?
Anashinda.
Anashinda.
Na anashinda.
Goli ngapi?
Goli mbili.
Mayele huyo.
Mayele yule kija akapiga moja.
Kwa lazima leo mteteme.
Leo lazima hatari hiyo.
Hebu toa mapepo kwanza, mapepo kwanza kama mchungaji.
Kwa jina la Yesu, anayesudu Yanga ashindwe. Nachimbua, nachimbua ile pepo baya liache salama Yanga. Ninakuomba Mungu kuwa pamoja nasi, funika damu wachezaji wote pamoja na kosa na benchi la ufundi lote la Yanga. Asante Mwenyezi Mungu, ninakuomba tanguliza, wewe ndio tunakutegemea. Funika, funika, tunachimbua wale wabaya wanaangalia Yanga sio sahihi. Tunaiombea yule anayekuja uwanjani anasema Yanga ifungwe, ashindwe na nafasi. Haleluya, Bwana Yesu.
Hebu omba dua kwa Ibenge leo kufungwa.
Yani sababu
Hebu piga kwanza mambo yako ya upato kwanza.
upako kwanza namweka nabii katika jina la Yesu. Benchi lote la fundi, wachezaji wangu wote na waweka mikononi mwa Bwana. Mungu ndio wetu huyu. Wale wanaotukana Yanga basi waendelee kuitukana, lakini leo ndio wataona kwamba Yanga ni ndugu, ni Mungu anaipenda na anaiweka kwenye mstari. Damu ya Yesu imwagike wa
Watapigwa na kitu kizito sana leo.
vibaya mno, vibaya mno, vibaya mno, vibaya mno, vibaya mno.
Mbaya mno. Yanga unaipenda hatari.
Hatari na chombo kizito, hatari sana sana.
Watapigwa sana leo. Unawaambia nini Muogope Mungu.
Muogope Mungu. Mungu ni wa ajabu sana.
Mungu ni wa ajabu sana.
Mungu ni mkubwa.
Watu wanaidharau Yanga.
Wamedharau Yanga, wanaitukana sana taifa hii.
Kwa nini wanaidharau Yanga? Kwa nini wanaitukana?
Kuna watu wanasema kimataifa, Mungu hajui hivyo. Kama hujui kuomba, basi Mungu kimataifa kinapita sana.
Watu wanawadharau sana Yanga.
Wanadharau, wanaona wana akili, lakini wana akili.
Naona haki. Lakini safari hii
Mungu God, safari God huyu ni mtu hatari.
Mungu wa wote bwana.
Mungu wa wote.
Kwa nini kila siku Simba tu?
Simba nini?
Simba nani?
Nani?
Hebu waambie yenyewe Simba hii.
Amezaliwa na Mungu na Yanga amezaliwa na Mungu. Wale wanadamu wanaocheza sawa na Wasimba waliozaliwa na Mwenyezi Mungu. Huyu Mungu mwache.
Waambie mashabiki wa Simba acheni kuidharau Yanga.
Acha kuidharau Yanga Simba.
Lakini unakumbuka kama Simba wako Angola
Hata kama wao Angola.
watampiga mtu huko.
Pia mimi nawaombea dua. Sisi sio kama wao. Sisi tunaombea dua Mwenyezi Mungu atangulie.
Nyie Yanga mna kikosi kipana.
Yaani hatari.
Hatari sana.
Ni hatari.
Kama namuona wewe Aziz Ki.
Yaani acha.
Hebu piga dua yako kwanza.
Hatari.
Piga dua yako.
Ni hatari.
Piga dua, piga dua, piga dua.
Hatari. Hatari sana.
Hawa ni mashabiki wa Young African katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hapa tunazungumza nao kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Hapa nimetoka kuzungumza na mwanamama, anaonekana ni mtu mchungaji na ameshaomba dua zito kuiombea klabu yake ya Young African kwenda kumfanya vibaya hawa wananchi siku hii ya leo.